Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Ni siku nyingine tena ya Jumanne ya tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka 2018. Kila siku ya Jumanne tunakuwa pamoja katika You Are What You Eat na tukielezeana kuhusu vyakula mbalimbali tunavyokula na umuhimu wake mwilini. Last week siku ya Jumanne nilikuahidi kabisa siku ya leo tukikutana nitakuletea vitu vingine tena ambavyo vina umuhimu katika mwili wako. Na leo basi tunazungumzia ni vyakula gani ambavyo mama mjamzito anapaswa kula. Unajua katika makundi ya vyakula tuna makundi mbalimbali. Kuna makundi ambayo yana vyakula vyenye vitamin, kuna yenye vyakula vya protini, wanga pamoja na vyakula vya mafuta. Na leo katika vyakula hivyo vyote sasa ya makundi, kuna yale ambayo yanahitajika zaidi kwa mama mjamzito ili kuweza kuwa salama katika kipindi chote cha ujauzito na kujifungua mtoto ambaye anakuwa salama na afya bora. Jina langu ni Felista Masai. Tuungane pamoja basi ujue kunani katika ya makundi yote ya vyakula kwa mama mjamzito. Kipindi cha ujauzito ni kipindi ambacho mama mtarajiwa anatakiwa kupata mlo ulio kamili kwa muda sahihi na kiwango kinachotakiwa. Mlo kamili hutokana na vyakula mchanganyiko kutoka kwenye makundi yote muhimu ya vyakula. Na kwenye makala hii sasa ya You Are What You Eat tunaangalia vyakula muhimu kwenye kujenga afya ya mama na mtoto anayekuwa tumboni. Njia rahisi ya kupata mlo sahihi ni kupata kiwango kinachotakiwa cha chakula kutoka katika kila kundi la chakula. Umuhimu wa lishe bora ni kuufanya mwili kuongeza uzito, kuzuia upungufu wa damu, kuboresha ukuaji na maendeleo ya mtoto aliye tumboni. Na yafuatayo sasa ni makundi tofauti ya virutubisho vya vyakula yanayotakiwa kupewa kipaumbele kwa mlo wa mama mjamzito. Hapa naanza na kundi la vyakula vya wanga. Wanga au carbohydrate ni chanzo kikubwa cha nishati mwilini. Vyakula vya wanga vimegawanyika katika makundi matatu. Kuna wanga, sukari na ufumwele. Vyakula hivi hupatikana kwa wingi na kwa urahisi zaidi kwenye nafaka kama mahindi, mchele, mtama, ulezi na hata ngano. Na vile vile vyakula hivi hupatikana kwenye vyakula vya mizizi kama miogo, viazi vikuu, magimbi, pia kwenye viazi vitamu. Vyakula hivi husaidia mwili wa mama kutengeneza mafuta, kuupa mwili joto na nguvu. Na ukosefu wa vyakula hivi husababisha mwili kukosa mafuta, kudhoofika kwa nyama za mwili na kupunguza uzito. Kwa upande wa kundi la pili ni vyakula vya wanyama. Tunapozungumzia vyakula vya wanyama ni vile vyote vinavyotokana na wanyama kama mayai au maziwa na vina virutubisho muhimu sana kwa mjamzito. Mama anapata vitamin, madini na virutubisho vingi sana kutoka kwenye maziwa. Na kwenye maziwa yanapatikana madini ya calcium ambayo husaidia ukuaji wa mifupa ya mtoto. Na vile vile kuna protini, vitamini D na phosphorus. Ieleweke kuwa mjamzito anahitaji protini 60% zaidi ya kiwango anachohitaji mama asiyekuwa mjamzito. Hapa anaendelea na kundi jingine ambalo ni jamii ya kunde, na vyakula hivi ni vyanzo vya protini, ufumwele na vitamini kwa wingi. Ni vyakula ambavyo havigharimu fedha nyingi na vinapatikana kwa wingi. Kama maharage yana kiwango kikubwa sana cha protini ambayo hutumika mwilini moja kwa moja bila kuleta madhara. Nakamilisha na kundi la nne ambalo ni kundi la mafuta. Vyakula vyenye mafuta ni kama vile alizeti, nazi, mawese, omega 3 yatokanayo na samaki na mbegu zinazotoa mafuta. Mafuta yakiongezwa kwenye chakula huboresha ubora wa baadhi ya vitamini na kuongeza kiasi cha nishati. Na kuna baadhi ya samaki wana mafuta yenye uwepo wa virutubisho vya omega 3 ambavyo husaidia kuboresha ubongo hasa kwa mtoto anayekua. Na mafuta hayo humsaidia binadamu kuwa na uwezo mkubwa wa kufikiria na kutunza kumbukumbu. Pia mafuta husaidia mtoto kuzuia magonjwa kama ya kisukari. Pia ni kinga nzuri kwa mama kwenye kuzuia kifafa cha mimba. Mjamzito anatakiwa kupata gramu 250 za mafuta kila siku kwa kipindi cha mwisho cha ujauzito. Na hii itasaidia kujenga ubongo na mfumo wa fahamu wa mtoto aliye tumboni. Virutubisho hivi pia hupatikana kwenye mayai ya kuku wa kienyeji tu na sio kuku wa kisasa. Mtazamaji, kama ulivyosikia hapo nilivyokamilisha, umeambiwa mama mjamzito anaruhusiwa kula mayai ya kuku wa kienyeji, sio kuku wa kisasa, ili kuongeza virutubisho mwilini. Na jumla ya vitu hivyo ambavyo nimekuelezea, kukiwa kuna samaki, kuna mayai, kuna aina mbalimbali za mafuta yakiwepo mafuta ya alizeti, mafuta ya mawese, hayo yote yanahitajika katika mwili wa mama mjamzito. Wewe popote pale ulipo, kama ni mama mjamzito, Jitahidi kutumia vitu hivyo ili uweze kuwa salama wewe pamoja na mtoto wako ambaye yuko tumboni. Jina langu ni Felista Masae. Tukutane tena Jumanne ijayo, ila endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari, na YouTube channel yetu ni Global TV Online. Subscribe ili uendelee kuifurahia Global TV popote pale ulipo. Lakini pia ili usipitwe na vipindi mbalimbali vya hapa Global TV Online, download application yetu mpya kabisa ya Global Publishers kupitia Play Store pamoja na App Store kwa wale wote wenye simu zenye iOS pamoja na Android. Tukutane tena Jumanne ijayo. Bye bye.